Ukichukuliwa na kwamba uweza. Kwa ajili ya neno. Piga makofi. Ukichukuliwa na mashaka yako na kuona hofu kwamba utakwama, uhesabu mibaraka yake Mungu na utashangaa kwa rehema yake. Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki. Ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake. Dada, uhesabu mibaraka Mungu aliyoyakubariki. Ukumbuke mambo yote yote pia, na utashangaa kwa rehema yake. Wengi wengi watamani mali ya ndugu, utajiri wako ni Mwenyezi Mungu. Uhesabu mibaraka na kumbuka, mali haiwezi kufungua Bwana uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki. Ukumbuke, ukumbuke mambo yote yote, na utashangaa kwa rehema yake. Na katika mambo yote huku chini, kumbuke pendo kubwa la Mwokozi, ona ujumlishe mibaraka tena tena, mwisho hata kutu. Makofi wewe. Iyo Bwana uhesabu mibaraka Yesu Mungu aliyoyakubariki, au ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake. Les chaînes du péché, Jésus m'a libéré. Les chaînes du péché, Jésus m'a libéré. Moi, des chaînes du péché, oh Jésus m'a libéré. Quel jour de gloire quand Jésus, et Alléluia, quel jour de gloire, quand Jésus m'a sauvé. Quel jour de gloire, Jésus m'a sauvé, quel jour de gloire, oh Jésus de gloire, quand Jésus m'a sauvé, yo, quel jour de gloire, quand Jésus m'a sauvé. Moi, je suis prédestiné avant la fondation.
Je suis prédestiné. Moi, avant la fondation, je suis prédestiné avant la fondation. Le jour de gloire quand Jésus. Oh, alléluia, quel jour de gloire quand Jésus m'a sauvé, quel jour de gloire quand Jésus m'a sauvé, quel jour de gloire, Jésus de gloire, quand Jésus m'a sauvé, quel jour de gloire quand Jésus m'a sauvé. Tusimame tusome neno. Wewe acha fujo, takuchapa. Wakorinto wa kwanza 15 40, 47 hadi 50. Tunasoma kwa utukufu wa jina Yesu Kristo. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kuurithi kutokuharibika. Angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia, na utukufu na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Amen. Tunaomba. Funga macho tuombe. Tunakushukuru mpenzi wetu Yesu Kristo, wewe ni jua la haki. Baba, asante kwa sababu kwa wakati wa jioni tena uliacha mwanga kabla ya kupunga. Yesu Kristo, ujumbe wa wakati, tunakualika tena jioni ya leo, we pamoja na sisi Bwana. Ondoa binadamu, kakope mwili tu kwa ajili ya kuweza kutransmettre neno lako ambalo tayari limenenwa kupitia mjumbe wa wakati. Baba, ulituambia kuna kondisho moja tu ya kusimama mahali hapa ni kunukuu na kuwa mwaminifu kwa haya maneno Bwana Yesu Kristo. Peke yetu hatuwezi, lakini tunahitaji kuwezeshwa na wewe. Bariki masikio itakayokwenda kusikia neno lako, kwa sababu tunajua ujumbe unapotoka Bwana ni upanga unaokata kuwili, unakata maisha yetu, inakata maisha ya madhehebu, inakata kila mtu Bwana. Tusaidie, maana hiyo ndio lengo ya siku hapa, kukatwakatwa, kuchongwachongwa na wewe Baba mfinyanzi. Sisi ni udongo Bwana. Jioni ya leo, acha Yesu Kristo utukufu wako ukaonekane miongoni mwetu. Ondoa ya kimwili katika jina Yesu Kristo. Weka uwepo wako Bwana, kaweze kuvuvia Yesu Kristo maneno haya ambayo ulikwenda kunena kupitia mjumbe, nasi tukaweze kuyanukuu kwa uaminifu Bwana. Kwa jina Yesu Kristo tunaomba hivyo, amen. Jioni ya leo kwa mara nyingine tena na kukaribisheni na kuwasalimieni katika jina la samani la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Mungu wa Nabii Branham, Mungu wa bibi harusi, Mungu wa kanisa, Mungu wa Isaka na Yakobo na Israeli, na tena ndiye Mungu wa bibi harusi kwa wakati wa mwisho. Neno la wakati, ujumbe wa saa. Bwana atusaidie sana. Ni neema tena ya kuwa mbele zake na kuwashukuru nyote ambao mmekubali tena wito huu kwa ajili ya ibada. Ibada lifanyike. Branham anasema kwamba Yesu hata kama alikuwa na huduma, kama pasingelikuwa mtu wa kushiriki mikutano yake, huduma yake isingekuwa na maana. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo kila mtu hapo iko na maana, kwa sababu ni kama mnyororo, ni kama jicho la mnyororo linaungana. Bila mimi, bila nyie hapa sitasimama, na nyie bila mtu hapa hakuna ambacho kitaendeka. Si ni kweli? Hivi vyote venye viko hapa hivi ndio venye vinakamilisha ibada. Tablet iko pale kwa ajili ya kusoma, hapa kwa kuandikia, kitabu iko hapa kwa ajili ya kusoma. Unasikia vizuri? Vyote vinasaidia ibada. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinastahili na kingine hakistahili. Labda kile ambacho hakilingani na neno. Unasikia vizuri? Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kutupa hii nafasi. Ndio maana tunapoipata tuishikilie kwa makini, kwa sababu haitorudia tena. Tuko pamoja?
Mm.
Okay, ngoja nisome ujumbe wa kuvamiwa kwa Marekani. Sikia nabii anavyokwenda kusema. Tuko kwenye ujumbe wetu wa asili ya mwanadamu. Mwanadamu ni nani? Ametokea wapi? Kuvamiwa kwa Marekani, nabii anasema hivi. Okay. Dogo, yeah, taweza kusoma. Tarehe 9 mwezi wa 5 54. Kuvamiwa kwa Marekani. Kabla ya kuingilia mambo yetu hapa, ngoja tuingilie tusome hapa 208. Okay. Tuko pamoja. Nabii anasema hivi 207 au tuanze 206 hadi 220, hadi 220. Sikia nabii anavyosema. Sawa. Uvamizi au kuvamiwa kwa Marekani. Nabii anasema hivi. Dogo, fuateni huko. Sawa? Mfuate huku. Sawa pastor? Nasikia neno. Mwekeni rais kule atakayejaribu kufunga whisky, wala asikataze, muone litakalotukia. Tunasikia vizuri? Leo haki imepotoshwa, watu tena wapendi marais ambao watakaosema ukweli. Leo nabii anasema hebu tuchukue mfano Tumweke rais ambaye atakayefunga mabaa zote za pombe. Tunasikia vizuri? Kwa leo itawezekana?
Hapana.
Unaona kwenye dhambi inafikia. Yaani hata mtu ambaye anachaguliwa ili aongoze watu, akileta mambo ambayo yako sahihi na neno, watu tena wapendi. Yaani watu tena ndio wanakuwa wanaongoza nani? Kiongozi. Je, ni kweli? Na ndio maana wakati tunapochagua jambo fulani kanisani au sehemu fulani au kwenye kundi fulani, yaani tunakwenda kumpa mamlaka yetu yule mtu atusimamie.
Simamie.
Kama vile alivyosema tumemchagua Musa. Mungu sie hatutaki tena kuwa nasikiliza venye utasema, bali wewe nasema sasa kupitia nani? Musa. Kisha Musa anakuja kutuambia vile Israeli yote, mamlaka yote ambayo walikuwa nayo, kwa sababu walikuwa na haki, Mungu awe anaongea nao ana kwa ana. Unasikia vizuri? Lakini wakati walipohitaji aje aongee nao, mambo yakabadilika. Hatutaweza kuongea na Musa. Sasa ile mamlaka yote wakampa nani? Musa. Majukumu yote ya Israeli ikawa juu ya nani? Ya Musa. Na ndio maana wakati Yetro ambaye alikuwa ni mkwe wake, alikuwa ni kuhani wa kule Mediani kule, kama ni wapi, kuna sahau nchi yake yenye alitokea kule Yetro. Tuko pamoja? Alipokuja kuangalia Musa, nafikiri ni Kutoka 18 ile kama sikosei, au 16. Kaambia Musa, utakufa. Watu ambao uko nao milioni 2 na uchafu peke yako kila siku na washughulikie, hautawe? Kwa hiyo chagua watu wazee ngapi? 70?
70.
70 anciens wakusaidie. Nasikia vizuri? Utachoka hata kama uko nabii ambao umepewa neno kwa wakati huu na mzigo wote wa Israeli peke yako hautawe.
Hautaweza.
Na ndio maana Branham yeye peke akuwe, ilibidi Neville awe pa. Nasikia vizuri? Ndio maana walimuuliza nabii Branham, je, Frère Branham, tuambie nje yako, je, mtu mwingine hawezi kuhubiri isipokuwa ni wewe tu peke yako ndio utahubiri? Tunasikia vizuri? Branham alisema ndio, eh?
Hapana.
Eti hapana, siko peke yangu, kuna wengi. Sasa wale wengine ambao watakaokuja, kwa sababu hao wazee 70 ambao walichaguliwa hawakunena yao, walinena yale ambayo mjumbe alikwenda kuyasema.
Kuyasema.
Hatuko huko. Somo ya zamani ambayo tulijifunza tena hii. Musa na wazee 70. Sawa? Inazimika? Unafanya? Mwekeni rais kule atakayejaribu kufunga whisky, wala asikataze, muone litakalotukia. Atapigwa risasi masaa 2 baada ya kuingia mle. Tunasikia huko. Nabii anasema eti muweke tu rais, mchague rais ambaye atakuja na maadili mema ya neno, ya kuanza kufunga mabaa ya mawiski, mapombe, maklabu yote ya miziki yote anafunga, waigizaji wote ambao wanaigiza uchi yote, na tangu leo anasema tangu leo nafunga, sitaki hivi. Branham anasema atapewa masaa haya, utakuta tu saa kidogo tu anapigwa risasi, hata kawia, kwa sababu hatua ambayo dhambi imefikia, yaani kikombe kimejaa cha machukizo. Atapigwa risasi masaa 2 baada ya kuingia mle. Hakika hawezi kuvumilia jambo hilo. Ulimwengu mzima unamchukia. Naam Bwana, usingeweza kufanya jambo hilo. Nasikia nabii huko. Usingeweza. Rais asingeweza. Na ndio maana unakuta kila rais anapokuja akikuta constitution ambayo iko pale, hakuna vya kugeuza.
Wanamwambia fuata hivi hivi vyenye ulivikuta hapo, ukikataa tunakuua ama tunakuachisha kazi. Nabii anasema limekwisha, limevamiwa. Taifa hilo ambalo linakuwa na hiyo hali limevamiwa, nayo roho ya ukomunisti imetwaa mamlaka. Nenda kwenye mashule yetu leo, angalia watoto wetu wa shule, maskini watoto wetu wanaokwenda shuleni, mnapaswa tu kujua yale yanayoendelea. Maskini msichana wadogo, maskini wasichana wadogo hapa shuleni na vitu kama hivyo, kwenye umri wa miaka 14 au 15, mama zao waliwapeleka shuleni, wameharibiwa kimaadili, kiakili, mashetani wa madawa ya kulevya, wamezoea madawa ya kulevya, wavuta sigara kwa fujo, wavuta sigara kwa fujo, kila kitu kingine namna hiyo, na wenye umri mdogo sana, watoto wadogo namna hiyo. Nabii anatoka kwenye nchi anaingia kwenye shule, shule ambazo zimewekwa leo, watoto waisha kuwa wabandi, hawatulii tena, wavuta sigara, wakunywa pombe kuanzia miaka 14 na wengine hata chini ya hapo, wanakuwa wanavuta, nabii anasema wanavuta sigara, madawa ya kulevya. Sikia, ingekuwa vigumu kumpata bikira kati yao kama ilivyo kupata sindano kwenye lundo kubwa la ukoka mkavu. Batu waishaharibika, watoto, mabinti, matineja waishaharibika shuleni. Kupata binti ambaye tena akingali na usichana wake wote, akingali bikira, ni vigumu leo, ni vigumu. Twende kanisani, ni vigumu tena kupata wadada ambao bado wanajichunga kanisani, wadada ambao bado wako vizuri, ni vigumu, hautawapata tena, sio wengi. Asema nabii, shuleni ni hatari. Dada iko pale, anakuja mkanisa, anakuja kumbe kule anaanguka na walimu shuleni. Shetani. Na Branham anasema hiyo jambo ambalo unalifanya hii litakufuata hadi mkaburi. Ingekuwa vigumu kumpata bikira kati yao kama ilivyo kupata sindano kwenye lundo kubwa la ukoka mkavu. Mahali wana miadi ya blanketi na vijana na kujilaza katika kingo hizi za mto na popote pale. Wasikia vizuri? Wanaenda kwenye mabichi kule kucheza cheza. Wanavaa nguo, wanavua nguo kule. Mashetani. Wasikia vizuri? Hali imekuwa duni sana. Kupata binti bikira tena kwa leo. Ni hatari. Tunasikia vizuri? Nami ninaweza kuwadhibitishieni enyi rafiki zangu. Ndugu Branham anagonga mimbara mara tatu, tushakuwa 209. Nisingesema jambo hilo mimbarani isipokuwa nilijua nilichokuwa nikizungumzia kuhusu shule ya papa hapa katika wilaya zetu, papa hapa katika wilaya hizi, juu ya kuvalia kwa maskini mabibi hao wadogo. Hawajui. Wakiwaambia mama zao ya kwamba wanakwenda mahali mbalimbali, huku wanakutana na vijana na hata kufanya umalaya kwenye mitaa ya Louisville. Louisville ni kitu gani? Na kuimba kwenye kwaya. Na kuimba kwenye
kwaya.
Na kuja kuomba ruhusa leo tutakuwa na cours du soir. Sio kweli? Tutakuwa na tuition leo mama. Nilikuwa nataka prof wetu alituambia kwamba tuko na encadrement. Tuko na encadrement. Si ndio madada walikuwa wanafanya tuko na encadrement, kumbe wanaenda kurandevu. Amina.
Branham huyu, unafikiri Branham haku ona hapo 54 Aisha bisema vyote. Binti anaenda danganya mama yake, mama, leo tuko na encadrement, profa iseme kutakuwa na encadrement leo, naenda kumaki. Wewe uliniambiaga tu nisiwe nalala kumaki, lakini wewe naenda kushinda na, naenda jifunza na wenzangu narudie. Ndio profa alituambia leo tutaenda. Unasikia vizuri? Haiko nabii huyu? Narudilia kanda. Kuhusu shule papa hapa katika wilaya zetu, papa hapa katika wilaya hizi, juu ya kuvalia kwa maskini mabibi hao wadogo. Hawajui. Wakiwaambia mama zao ya kwamba wanakwenda mahali mbalimbali, huku wanakutana na vijana na hata kufanya umalaya kwenye mitaa ya Louisville. Ni kitu gani? Na kuimba kwenye kwaya. Kuhusu shule ze banadanganya. Maana tuko na tuition leo, tuko na encadrement shule ya jioni, mwalimu alituambia tuende tumalizie kosi ile ambayo hakuimalizia asubuhi. Anadanganya mzazi, kumbe anaenda kurandevu, anaenda kukutana na kijana.
Kijana.
Na dimanche, Jumapili anaenda kuimba nini?
Kwaya.
Wapi kanisa?
Kanisani.
Hapo ni wakufukuza, wapaswi kuingia mahali patakatifu. Nasikia nabii? Ndio nilisema juzi, bado nitaleta ingine. Ya bariki bado niko nayo. Iko mule msimu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Haiko kweli?
Kweli.
Basi chana la leo anaolewa, iko munyumba, anadanganya mke wake, anadanganya mume wake plito. Naenda kazini, naenda huku, kumbe anaenda kurandevu na mwanaume mwingine. Ni pepo. Unasikia nabii?
Amen.
Branham anamalizia na anaimba wapi?
Kwaya.
Musidanganyike. Oh, anaimba kwaya mzuri kama malaika. Ni shetani. Ni kahaba huyo, hana maisha ya neno. Haiko mie, Branham ndo anasema. Si ni kweli?
Amen.
Huku anakutana na vijana na hata kufanya umalaya. Wanafanya umalaya kwenye mitaa ya Louisville. Wapi? Si Kentucky kule. Ni kitu gani? Na kuimba kwenye kwaya. Hapaswi. Tunasikia vizuri? Hata mkanisa, dada akiwa na maisha ambayo haiko ya neno, hata kusimama mbele hapa kwenye madhabahu, oh, leo nitashukuru Mungu, niko najisikia kumwimbia Mungu, asiingie, asikae hapo. Unasikia vizuri?
Amen.
Toa wabenu ya wabembe kule. Wewe toka hapo. Toka hapo ndio. Unasikia huko? Na kuimba kwenye kwaya. Kwa sababu wao wana maskini injili ndogo ya urafiki inayodumu pale ambapo wahubiri wanasimama na kuzungumza juu ya mambo madogo yasiyo na maana na vijihadithi vidogo vya Biblia ama kitu kama hicho, badala ya kuhubiri toba na kuwaleta wanaume na wanawake madhabahuni. Tunasikia vizuri? Leo watu wanashakuwa na injili ya nini? Injili ya nini? Uko unafuata vizuri? Injili ndogo ya urafiki. Injili ndogo ya urafiki 210. Kwa sababu wao wana maskini injili ndogo ya urafiki inayodumu pale ambapo wahubiri wanasimama na kuzungumza juu ya mambo madogo yasiyo na maana, yasiyo na maana.
Mama.
Yaani unakuta mchungaji yuko hapa anasema sema mambo ambayo hakuna maana, hakusaidie kanisa hata ili watu wao wanacheka cheka tu pale. Hakuna maana. Ili onekane tena tuko kwa mchungaji ambaye yuko sociable, anakuwa social, yeye akwake kama wengine ita akisimama pale anakuwa kirie. Yeye anakuwa unakuta kwanza kanisa inacheka, inafurahi. Ndio watu wanapenda leo, vitu wa urahisi rahisi, budogo budogo.
Na story.
Story. Bumahadisi budogo budogo. Unajua siku moja nilikuwaga naenda kule kuroa, nikakuta pale kulikuwa kanyama kamoja, nikaanza kaangalia, nikaanza cheza cheza nako mie kucheza na kenyewe kakacheka, kakaanza tikiza tikiza kamkia hivi. Kule watu wanacheka kule.
Ndio watu wanapenda mkanisa vile. Na baadaye tutaenda mbinguni. Yeyote ambaye haamini ujumbe ajue tangu leo ataenda mbinguni. Na tusimame tena tuombe Mungu. Bongo mnapoteza muda bure. Branham maskini, injili ndogo ya urafiki. Branham anasema inapaswa iwe injili ya toba ya kukemea. Sawa? Badala ya kuhubiri toba na kuwaleta wanaume na wanawake madhabahuni. Sio kweli? Juzi nabii alituambia hii. Pastor akianguka afanye mfiche. Hiyo nitaigonga hadi siku ya mwisho. Yeyote akianguka mwili neno anapaswa atubu hapa mkanisa. Kama ni kitu ambacho kiko skandale. Wewe toka pale. Unasikia vizuri? Jambo likienda hadharani, toba mkanisa. Hakuna kuficha hapo. Tunasikia vizuri? Hakuna kuficha. Mimi nakwambia hata awe nani. Hata awe nani. Hapo anapaswa atubu hapo. Asipotubu ataenda kuzimu. Hakuna injili ya kubembelezana hapo. Tunasikia vizuri? Oh, ona yule anasema sema, anaibisha wenzake, anaibisha mwenzake hivi na vile, hana hekima. Wewe hauna hekima zaidi ya Branham wewe. Branham alikemea Neville mkanisa. Tunasikia vizuri? Hakuisema hapo. Twende pole pole. Mathayo 18 inasema hivi. Ukiona ndugu yako amekosea, umuonye, si umwendee.
Mwendee.
Branham akumwendea Neville. Tena alikuja kuvisema hapa kumimbari jua nini? Eti Mungu alinipa neno la kwenda kumuonya Neville wakati alipoanza kukua na anatabiriana au dada na kuona wewe utakuwa na maisha mazuri, utakuwa vile, utakuwa na shida. Kumbe haiko mu Branham Mungu akamfunulia eti wewe ndio umuonye Neville. Anaanza enda paba.
Baba.
Si ndio neno inasema wewe ndio umuonye? Tena alikuja kuisema mkanisa jua nini? Ukifuata ile utakufa. Abakwaki wanasaisha nabii. Unasikia vizuri? Sasa kama Neville mwenye alikuwa na Roho Mtakatifu balimsaisha mkanisa, wewe uko nani? Kwanza hujawa na Roho Mtakatifu. Mwenye yuko anaambiliwa atengeneze, tena anavimba, anakasirika. Tengeneza hapa pastor, anavimba. Hauna Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri? Sijali hata uhubiri unavyojua namna gani, uisha ubatiza wangapi, uko na kanisa ya watu wangapi, unakataa kutengeneza hapo. Tina pale sentence. Branham anasema inapaswa mahubiri ya toba na kuleta wanaume na wanawake hapa madhabahuni, waanguke hapa na pastor aanguke kwenye madhabahu, atubu dhambi. Shemasi apite hapa, hapana shemasi wa kuanguka na wanawake. Kisha unaenda kwa pastor, mimi nakwambia niko na mambo, banafichana pale wa pastor, banaficha baba diake. Diake anaanguka na safiri safiri hapa, kumbe kwa anaenda anguka na banamuke kule babatu. Banaingia nabo wanaficha. Mtaenda kuzimu. Shetani mwe. Mnafikiri kanisa ya ujumbe ni yenu nyie? Ujumbe iko wenu. Shetani wewe. Mchungaji anaenda anguka kule, shemasi anaanguka kule, banakuja kuficha. Akija na kata 10 kala kimoja kwa 50,000, anaenda kwa mchungaji. Mchungaji, nilianguka wakati nilikuwa huko na tafuta tafuta huko, nikakutana na Yezebeli nikaanguka. Unasikia vizuri? Anaenda ambia pastere, pastere naye kwa sababu yuko shetani anakutaliwa na mapepo ya uzinzi, anamfichia. Baadaye anasema eti ni hekima. Eti hivi vinakuaga ni chumba cha wachungaji, ni chumba cha wachungaji ndio wanakuaga wanalea hivyo vitu. Hiyo ndio maana walisema kwamba mchungaji anatakiwa awe na kifua kikubwa. Sio kifua kikubwa, iko na tuberculosis, iko na TB, iko na pepo ya TB. Si ndio kifua kikuu? Haiko tena ya kuficha zambi. Ana pepo ya TB. Unasikia vizuri? Ndio sasa unakuta anaenda ambia mchungaji vile huko vitu ambavyo mchungaji anaambiliwa na ambavyo hawezi akavisema hadharani. Sawa? Usiniambie zambi. Tunasikia vizuri?
Kwa mfano kama ndugu iko monima munyumba, kama yeye ni mnara wa Babeli, itakuja kusaidia nini kanisa? Itasaidia kanisa?
Hapana.
Hiyo hivyo wewe unapaswa ukae nayo kimya, wewe mchungaji uviombe. Lakini ndugu anakuja, dada anakuja kukuambia masuala yenye alianguka nje ya ndoa, alianguka huku aiaibisha neno. Wewe pastor tu anaficha, eti baadaye anasema frere mchungaji, yeah, mambia acholela, acholela tatubi. Ewa molela bana, molela bana tatubi acho oma bongo. Atagusa tena anajipangu. Ah, twende pole pole. Mama mzazi nani ambaye anaachaga mtoto wake kuanzia asubuhi hadi jioni iko na ile pampers ya mavi iko pale? Nani? Mzazi nani? Eh? Iko iko?
Mm.
Iko?
Hapana.
Akibakia nayo sasa ataungua. Sasa mwamini akibakia na dhambi hataenda kuzimu, hataungua.
Tangu.
Sasa mifano ya kawaida unashindwa kuelewa juu ya nini. Toka huko shetani. Haujui neno na haupaswi kuwa msimamizi wa kanisa wa watoto wa Mungu. Shemasi akianguka, Branham alisema liwekwe wazi. Kama ni kitu ambacho kimefanyika hadharani, kiwekwe
Wazi.
Nakwambia Facebook watu watakimbia. Mimi najua kisi wanavyokimbia. Kwa sababu ni dhambi ambayo inawagusa. Na wengine washakaenda na lote wako haki tena. Nikasha kuwa nabo hivi. Lakini walisikia injili ilianza piga, inagusa maisha yao. Neno inataja maisha yao, banakimbia. Wanashindwa kuelewa kwamba kuliko kwenda kumlilia Mungu eti Mungu ameniona, Mungu nisaidie sasa nitaanguka, nipe nguvu mpya. Yeye tena anakimbia. Ni sawa sawa na Kaini. Kaini hakukimbia uwepo wa Mungu. Alikaa pale, hakukimbia. Ndio roho zinakuaga, roho haikufagi. Basha kimbia Facebook hivi na mipanga ambayo wanapata. Na hivi na inoa vizuri tena. Tunasikia vizuri? Watu wanapenda injili ya nini? Ya rejareja, ya urafiki, ya kijamii, ya kubembelezana mkanisa. Tunasikia vizuri? Shetani wewe, toka. Hatutaki hiyo injili, tunataka injili yenye Branham alisema. Hii injili ya mtindo wa
Okay.
Na Branham anasema leo tena hata kwenye matengenezo wanakuwa na maconfession code. Frere alianguka na mwanamke kule, Frere alianguka na mpagani kule, anaanguka na badada mkanisa, anakuwa kutengeneza venye havieleweki. Baba yake anaingia usiku na kuwasha msokoto wake, anachukua glasi ya pombe, anaketi chini na kuinywa. Mama hayuko mchana kutu, akiwa pamoja na kundi la wanawake kwenye karamu ya kadi. Mazungumzo ya urafiki kama hayo sio kweli? Eh? Ah, mikoba iko hapa. Naona dada anaenda huku kumikoba kusela huku mchana wote mzima, ajui watoto wako wapi. Sefo ni kinyume ya neno. Haujue majukumu yako. Tunasikia vizuri? Tunasikia.
Amen.
Ah, Branham alisema dada afanye kazi. Huko sehemu nabii alisema hivyo. Alisema ufanye kazi dada.
Hapana.
Branham alisema hadi mume wako akuruhusu ikiwa kama balance haiko sawa mwenyewe. Ndio unakuta dada usiku mchana wote yuko huku kusela tu, anashinda huko. Hajui watoto wanakula nini, mume wake atakula nini. Sefo. Frere, tuko Marekani, unajua Marekani giza bongo. Hii ujumbe ulitoka wapi? Unasikia vizuri?
Amen.
Na frere naye ambaye kwa sababu ana Roho Mtakatifu, si tu kama ni mpagani, nabii anasema baba yake anaingia usiku na kuwasha msokoto wake. Kwa anapiga sigareti, msokoto, anachukua glasi ya pombe, anaketi chini na kuinywa. Mama hayuko mchana kutu, akiwa pamoja na kundi la wanawake kwenye karamu ya kadi. Mazungumzo ya urafiki kama hayo. Mnawezaje kumtarajia huyo mtoto kuwa kitu kingine chochote? Unasikia vizuri? Batoto ambao mko na balea batakuwaje kesho? Nyumba zimevamiwa, makanisa yanavamiwa na mapepo. Angalieni, Haizuru unaishi katika mazingira gani, hivyo ndivyo ulivyo. Unasikia vizuri? Mimi nakwambia hata uishi wapi, kilicho ndani yako kitadhihirika tu. Unasikia vizuri? Hebu mchukue maskini msichana mdogo, maskini mvulana mdogo, waweke nje huku, waache wakae na mtu fulani. Nasikia huku eh? Hebu mchukue mwanamume, ninaweza kumchukua mvulana wangu nimwache awe huko nje na mtu fulani, ngoja nirudi. Daima ninaweza kukwambia amekuwa na mtu gani. Nasikia vizuri? Wewe waache tu wafanye urafiki, utajua kama mtoto wako amerafikiana na nani. Si mazingira, si tabia itaonekana. Daima ninaweza kukwambia amekuwa na mtu gani, bila shaka. Angalia mazingira hayo, roho huyo anamshika, roho anamshika, roho ya mazingira anamshika. Toka hapo, toka hapo mbio, tuko pamoja. Roho anafanya nini? Kulingana na mazingira. Wewe mko Mkristo na uko kila wakati na mpagani, utachukua roho ya nani?
Mpagani.
Si mazingira. Na ndio maana Biblia inasema niambie rafiki yako ambaye unarafikiana naye, nitajua kilicho ndani yako. Nionyeshe kenye unasoma, nitajua kitu gani kiko ndani ya. Nifungulie mlango niangalie kwenye ukuta unaweka wana, nitajua kilicho ndani yako. Unasikia vizuri? Sikia nabii. Hebu ingia kanisani, mahali ambapo watu wote, hebu ingie kwenye makanisa ya Roho Mtakatifu ama makanisa ya Kipentekoste wanavyoyaita. Hebu kila mtu awe lo, wao wanakimbia na kutikisa kichwa chao huku na huku. Mchungaji anafanya hivyo. Angalia kanisa lote likianza kufanya jambo lile lile. Nasikia nabii? Branham akwambia ingia kanisa dogo, ngoma. Sio kweli? Yaani kama unakuta mchungaji ni wa Yasho ya Yasho, kanisa yote ni Yasho ya hawapokei Roho Mtakatifu, wanapokea roho ya nani?
Ya mchungaji.
Branham atanyorosha hapo. Mchungaji anafanya hivyo, angalia kanisa lote likianza kufanya jambo lile lile. Hebu mwanamume au watu waamke na kufanya tu mambo ya kuchukiza ama chochote kile. Angalia kitu hicho chote kikifanya jambo hili. Ingia mahali ambapo mchungaji ni mkavu kweli kweli na baridi. Angalia kundi lote likifanya jambo hili. Unaingia katika mazingira hayo. Unasikia vizuri? Mazingira lazima ifanye nini? Ikubadilishe. Na ndio maana nataka kusema leo kwamba wote ambao wanatoka Afrika, wote mazingira inabadilika. Sio kweli? Frere Mboto naye alienda kule, alifika Marekani asha mazingira ni badilisha. Tunasikia vizuri? Tunasikia? Ndio hivyo? Sio kweli? Haiko kweli? Branham anasema mazingira, eti ingia kanisani ukikuta kuna roho fulani ni ile ile. Sawa? Na sisi tulitoka Afrika mkambi, tunakuwa Marekani. Frere Aisha badilika Frere Mbura. Hakukuwa vile wakati alikuwa mkambi. Mazingira inanibadilisha. Swali inaulizwa sasa, mazingira ilimbadilisha hai kuishi vibaya, kuishi kinyume ya neno au waje? Si ndio hivyo? Si ndio mazingira? Sasa tupime detail sasa. Je, wakati nilikuwa Afrika niliishi mazingira gani, ya kipagani, ya Ukristo ama aje? Na hapa ninaishi upagani ama Ukristo? Tuwasikia vizuri? Sasa si ndio mna conclure? Batu ndio wana conclure. Batu wako na afuwe kusema ukweli kwamba frere Mungu alienda kumsaidia kitu kingine cha kutusaidia.
Watu wanajua, mimi nakwambia Mafarisayo walikuwa wanajua Yesu iko na kweli, anasema kweli, lakini walishindwa kutamka, kushuhudia wengine kwa sababu ya ushabiki, watu watawaacha. Tunasikia vizuri? Mazingira yanibadilisha. Sasa nimefanya nini? Niliiba Kanani. Watu walinisikia nimeanguka. Tunasikia vizuri? Tunasikia vizuri? Unaingia katika mazingira hayo. Mchukue mwanamume ambaye ni mtu mzuri na mwadilifu, acha amuoe maskini mwanamke mdogo asiyefaa hata kwa thamani ya hela moja. Unasikia vizuri? Mwanaume anapoenda chagua mwanamke ambaye haiko hata na thamani, mkifaransa wanaweka clou, msumari. Sawa? Mwanamke mbaya anazidiwa thamani hata ya msumari. Branham ndo anasema. Mwanamke mbaya thamani ya msumari, huyu msumari wa kawaida. Mchukue mwanamume ambaye ni mtu mzuri na mwadilifu, acha muoe maskini wanawake, mwanamke mdogo asiyefaa hata kwa thamani ya hela moja. Haichukui muda hata mwanamume huyo akawa hafai kwa thamani ya hela moja pia. Unasikia vizuri? Unachokioa ndicho kinachodhihirisha kilicho ndani ya. Ndio nabii alisema. Mwanaume akioa mwanamke anachukua tabia yake, anachukua yule ambaye anamfanana yeye. Kwa hiyo ukiwa mwanaume mzuri kienda huwa mwanamke mbaya, c'est-à-dire ndani wewe uko wamba. Unasikia vizuri? Mimi nakwambia kwa Branham ndo anasema, mchukue mwanamume ambaye ni mtu mzuri na mwadilifu, acha amuoe maskini mwanamke mdogo asiyefaa hata kwa thamani ya hela hafai hata kwa senti hii. Mwanaume naye atakuwa vile vile.
Hivi.
Sasa reflect ya mwanaume ni nani? Si mwanamke? Jua mke wake ni nani? Si ni mwezi? Mwezi inatoa mwangazo wa nani? Wa jua. Na mwanamke anatoa tabia za nani? Na kanisa inatoa tabia ya nani?
Yesu.
Sasa kama ni ya kanisa ya shetani inatoa matunda ya nani?
Shetani.
Sasa tuko pamoja? Branham huyu. Ukiwa mtu mwanaume mzuri au mwanamke mzuri, ukiolewa na mwanaume mbaya, unachagua tabia yako ambayo iko ndani ya, utaharibika. Toka hapo, toka hapo mbio. Toka hapo. Na pepo yako wewe. Ausikia wewe? Mchukue mwanamume ambaye ni mtu mzuri na mwadilifu, acha amuoe maskini mwanamke mdogo asiyefaa hata kwa thamani ya hela moja. Haichukui muda hata mwanamume huyo akawa hafai kwa thamani ya hela moja pia. Tabia anasema hicho ndicho kilichompata Ahabu. Basi chukua jambo hilo hilo vinginevyo. Acha maskini mwanamke mzuri amuoe maskini mwanamume asiyefaa kwa thamani ya hela moja. Muda si muda, mwanamke huyo anafanya jambo lile lile analofanya mwanamume yule. Nasikia? Jinsi ningeendelea asubuhi hii na kueleza mikono yangu kwenye maskini nyumba zilizovunjika na mambo kama hayo, ambapo maskini mama mzuri, ambapo maskini mama wazuri huingia kwa baba walevi, huingia kwa baba mlevi na mambo kama hayo, wakazania wangeweza kuwasaidia. Na sasa mama mzima na wengine wote wanakunywa na kuendelea. Ni mazingira. Mtulie, mnatafuta nini? Tunasikia vizuri?
Watu walienda kujiingiza kwenye ndoa za mbaya. Nabii anasema eti jinsi ningeendelea asubuhi hii na kuelekeza mikono yangu kwenye maskini nyumba zilizovunjika na mambo kama hayo, eh? Ambapo maskini mama wazuri huingia kwa baba mlevi. Sio kweli? Na mambo kama hayo, wakazania wangeweza kuwasaidia. Na sasa mama mzima na wengine wote wanakunywa na kuendelea. Ni mazingira. Nasikia vizuri, mazingira inambadilisha. Ni kitu gani? Ni ibilisi. Mazingira wewe ambayo umeyakuta yakikubadilisha kinyume ya neno ni shetani, lakini kama inakubadilisha kwa njia njema haiko shetani. Tunasikia vizuri? Tunasikia. Frère Mboto alibadilika aje? Alivunja neno? Alifanya nini? Ni kitu gani? Ni ibilisi kule kuvamiwa. Yeye aliingia mbio katika taifa hili kama simba angurumaye, akaketi chini hapa katika mahali pazuri sana walipokuwa napo katika Hollywood. Akasema, ninaweza kuleta sinema hapa mpaka televisheni zitakapokuja, kisha nitawapata. Ndipo akaketi chini huku, si ni kweli? Alianza kuwafundisha kule Hollywood, banacheza cheza picha zao za ujinga baadaye akaleta sayansi, haya mwanze tengeneza sasa nini televisheni ili tuwe tunaweka mapicha, na baadaye mitandao ikakuja. Hivi hauwezi kuingia kwenye mtandao usione picha ambayo sio ya mbaya, hata kama humjui. Tunasikia vizuri? Yaani utakuwa uko unaangalia hivi tu pu bomu inafika. Sio kweli? Hata kama haiko rafiki yako. Kwa sababu wanakuwa na sisteme wanaweka kule, kuko sisteme ya kuweka picha yako na mwenye akujue anakuona. Tunasikia vizuri? Sikia. Nao watu wa kanisa badala ya kufunga sinema hizo na kuwakataza watoto wao kwenda, wao wanawapa senti 10 Jumapili alasiri na kuwapeleka huko ili kwamba wapate kuwa na karamu ndogo ya kadi na kustarehe pamoja, wawe kule nje peke yao na kuzurura kila mahali. Lo, ni fedheha jinsi gani! Sasa wao wanafungulia tu televisheni na kuangalia upuuzi wote mchafu uliooza ulioko ulimwenguni kwenye kitu hicho. Hiyo ni kweli. Mimi sina kitu juu ya sinema, sina kitu zidi ya televisheni. Ni huo upuuzi uliooza ulimo humo, ulimo mle. Hivyo ndivyo ilivyo. Kama mngeliweka uadilifu, ingalidumu na uadilifu. Usingeweza kuuza viatu vya mtindo wa kale vya vifungo hapa mjini leo kamwe, sio kweli? Vile viatu vya 2000, vya 1900 kule leo watu watavivala, wanaweza penda ota na wadada wanaweza vivaa, sio kweli? Tena unakuta ni mwimbaji dada wa kuimba ujumbe, anaimba ujumbe tena anavaa kiotalo akoko ndo anavaa, au maonagi humu ule vile atacheza ule sana, ogopa kwamba ataangusha watu, ndo anajifanyafanya. Hapana, alikuwa anatamani acheze sana, lakini kwa sababu mazingira yenye aishajiwekea na kiato kenye anavaa akitamsababisha yeye acheze vizuri, ndio unakuta anakuwa anacheza cheza peke yake pale vile, kama vile mwenye anashikwa na kura vile. Tunasikia vizuri? Otalo, nabii anasema hebu tuwaletee viatu vivi vya mtindo wa kale. Nani amwe atavivaa? Tuwatasema zilipendwa. Nabii anasema leo tulete viatu. Mimi nakwambia hata na wadada wa ujumbe. Otalo hivi akoko ndio yenye anavala. Akoko. Na hata nguo unakuta Aisha anavaa nguo ili mradi iwe ya mrefu, hata kama inabana. Hawezi angalia dada mara mbili tena. Na anaingia mkanisa na pastori iko naona, pastori iko naona, diakri iko naona kisha anaingia. Yeye dada yeye wote anajichora, iko saa tente hivi na anaingia mkanisa.
Kuangalia kusura, sura yote inajaa mapoda, bana muangalia hivi. Sio kweli? Haiko kweli? Branham huyu 54 aisha hubiri. Usingeweza kuuza viatu vya mtindo wa kale vyenye vya vifundo hapa mjini leo kamwe. Wanawake hawavitaki, wao wanataka vidole vijitokeze nje ya viatu. Wanawake wengine wanafanya jambo hilo, hiyo ni kweli. Ukienda kanisani huwezi kuwauzia ile dini ya mtindo wa kale, maana huyo mwanamke mwingine hataki uhusiano wowote na jambo hilo. La Bwana, sijui sababu ya kushuka kwenda kule, ninaamini tu, hakuna lingine. Lo, ndugu, Ibilisi anaamini pia, hiyo ni kweli. Utatubu, la sivyo utaangamia. Nasikia nabii huko na kanisani kuambia watu neno la kweli, si tuko wachungaji. Mwambia mchungaji tengenezo ulianguka wadada, kama ule anaanguka na wanawake 40, pastere mzima. Wanawake 40 na anajiita iko mchungaji wa ujumbe. Shetani wewe. Kwanza wewe hata unamzidi hata shetani. Na ndio kwa wengine kipindi cha nabii kulikuwa mama mmoja anaitwa Mama Makabe. Makabe alikuwa na dhambi, sijui iseme hayo. Branham anasema hata kwa shetani, shetani asingempokea. Ndio hapo. Wao wengine wanafanya dhambi, shetani anaangalia hata huyu hafanani hata kuja kwangu. Yaani mbinguni hakuna na kwa shetani haiko. Tunasikia?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Sikia nabii sasa, tunarudia kwenye somo yetu. Tuko pamoja?
Mm.
Nabii anasema hivi, nawe hujui, tarehe 15 mwezi wa 8 65. Wewe toka hapo, toka hapo mimi. Siku ile tulichora hivi. Si ndio nyumba hii?
Mm.
Ile maison à 3 pièces. Nabii anasema hivi, nawe hujui kitu tushasoma kwenye upande mwingine. Mnaona huu hapa mwili wa nje. Naam, ninazungumza katika kusanyiko lilichanganyikana, lililochanganyikana, bali ninazungumza kama mchungaji wenu, kama ndugu yenu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Branham kuna jambo ambalo alikuwa anaongelea hapa ya kilindi, sasa akasema asiwezi kugusa vingine kwa sababu tumechangamana na watoto, bali nazungumza kama mchungaji wenu, kama ndugu yenu. Huu hapa ni mwili, nao ni mnyonge, Hauna budi dote. Maskini bibi fulani anatembea barabarani, kijana mwanamume fulani katika ujana wake akiwa na umri wa miaka 17, 18, 20, 25, 30, anatembea tembea pale ndani. Naye huyu bibi kijana anakuja akijinyonga nyonga kila sehemu mwili wake, akitembea kwa viato vya visigino, sio taluye, huku amejibenua kifua mbele na kujibenua kiuno, nayo nguo imefika hapa juu ya magoti yake, ama amevalia kaptura. Unasikia vizuri? Sawa?
Mm.
Si ndio mwili huo?
Mm.
Mubidi wa mtu mwili. Sababu ya nabii kuwa nakataza maotalo ndio yenye anaisema hapa. Akasema sitaongelea mambo mengi kwa sababu tumechanganyikana. Anatoa mfano, lakini kwa sababu niko mchungaji wenu nitasema ili muelewe kile ambacho nataka niseme. Mwanamke anatoka mtaani au kijana anatoka mtaani, anaona mwanamke ambaye anavaa vibaya, anavaa nguo ambayo iko juu ya magoti, pia na kiatu cha otalo akoko kinaenda kina mbinu. Ndio sababu ya nabii kukataza nini? Maotalo, kwa sababu mwili wa mwanamke unatamanisha akivaa otalo. Unasikia vizuri?
Mm.
Sasa kijana akishaona vile anaangu, na ndio maana Yesu alisema yeyote atakayeona mwanamke na kutamani amezini naye kiroho, tayari dhambi inaingia. Kwa sababu gani? Mazingira ambayo yule mwanamke ambaye amejijengea ndio itakaosababisha yeye aangushe mwanaume, na yeye ataitwa ni mzinzi, ameanguka na yule mwanaume. Unasikia vizuri?
Mm.
Na wakwambia ndio wanawake wengi wataenda kuzimu bila wao kujua. Anafikiri jinsi anavyovaa, anavaa makola, yaani yeye wote ni kajungio, anafikiri vile anavaa vizuri, kumbe wale wote ambao wanamtamani wote anaanguka nao kiroho, na siku ya hukumu anahukumiwa. Sasa yeye hajui kwa sababu ni mpagani. Tunasikia vizuri?
Mm.
Sikia nabii amejibenua kifua mbele na kujibenua kiuno, nayo nguo imefika hapa juu ya magoti yake, ama amevalia kaptura. Mnajua Biblia ilisema yeye angetenda hivyo? Mnajua Biblia ilisema ya kwamba hivyo ndivyo angetenda, jinsi angekuwa mchafu sana. Je, mlisoma hili hapa Reader's Digest la mwezi huu ya kwamba wanaume na wanawake wa siku hii, wasichana wadogo kutoka umri wa miaka 20 ama 25 wanaingia ugumba, ya kwamba unapitia katika mabadiliko ya maisha katika umri wa makamu kulingana na sayansi. Kati ya umri wa miaka 20 na 25 ilikuwa kwenye 30 ama 35 kizazi changu. Katika kizazi cha mama yangu mwanamke hakuingia ugumba mpaka alipokuwa na umri wa miaka 40 ama 45. Nasikia huko eh?
Mm.
Mama yake Abrahamu kipindi chao, ili mtu au mwanamke awe mgumba ilikuwa 40 hadi Kipindi cha nabii 30 hadi 35.
45. Na tano.
Lakini leo ni ngapi?
20, 25.
Tunasikia vizuri?
Mm.
Kwa hiyo dada akiolewa muhimu miaka azishangae kwenda kule kwake kutokuzala. Tunasikia vizuri?
Naam.
Oh, tunasoma nabii. Isha kuwa 65 mwezi wa 8, Branham anataenda. Kunabakia miezi 4. Kulingana na sayansi na Branham anathibitisha nini kwa mama yake wakati wao ilikuwa mwanamke ili afike ugumba, bukumba, menopause. Sawa?
Mm.
Menopause. Hii iko tofauti na sterility. Sawa?
Mm.
Tunasikia vizuri?
Mm.
Iko tofauti.
Hii ukipitisha miaka ya wewe kuza, ya wewe kuoa ama kuolewa, usishangae kukosa mtoto ukishapitisha hii miaka.
Yeah.
Tunasikia vizuri? Tuko tunaelewa nabii? Nairudilia hii aya tena. Je, mlisoma hili hapa Reader's Digest, ni gazeti la hapa Marekani la mwezi huu, ya kwamba ya huu mwezi wa 8, yani ya kwamba wanaume na wanawake wa siku hii, wanaume
na wanawake
wa siku wasichana wadogo, wasichana kutoka umri wa miaka 20, miaka 20 kwenda ngapi?
hizi, wadogo 25.
Wanaingia ugu. Sikia nabii. Ingia, sikia mfrançais. Est-ce que vous avez lu dans le Reader's Digest de ce mois-ci que les hommes et les femmes d'aujourd'hui, que les jeunes filles de 20 ou 25 ans ont leur ménopause? Ménopause?
Menopause.
Tusome menopause ni nini eh? Ili tuelewe. Branham, tusome Branham anatumikisha neno ya menopause. Na she tusikie menopause ni nini. Nitafute Kiingereza hapo, dictionnaire sikuiandika menopause. Na Biblia inasema Google hapa inasema hivi: la ménopause survient naturellement en moyenne entre 45 et 55. Unasikia vizuri? Sawa eh? Avec un âge moyen de 51 à 52 ans. Nabii alisema hiyo ndio ilikuwa miaka ya wamama za kipindi cha wamama mama yake. Unasikia vizuri? Inaendelea. Elle est confirmée après 12 mois consécutifs sans règle. Aménorrhée, la périménopause ou transition commence souvent quelques années avant et l'âge de la ménopause est souvent similaire à celui de la mère. Information clé sur l'âge de ménopause. Banatoa sasa miaka ya ménopause moyenne 51 à 52. Tranche d'âge 45, 45, 45, 55. Ménopause précoce avant 40 ans. Avant précoce, kabla ya hii. Sasa nabii alisema hivi wakati alipokuwa anahubiri huu ujumbe wa tarehe 8, sayansi tena ikawa imetoa takwimu nyingine kwamba kwa vipimo na jinsi walivyoangalia hali za watu kwa wasichana wadogo imeshuka zaidi. Menopause précoce avant 40 ans.
Ménopause, l'arrêt définitif des règles. Tunasikia vizuri? Ndo maana ya menopause, ndo ugu, si ni kweli? Si ndo mtu anakuaga ni mgumba? Tuko pamoja? Sayansi hiyo. Sasa nabii alisema hivi sasa ishashuka. Les hommes et les femmes d'aujourd'hui, que les jeunes filles de 20 ou 25 ans ont leur ménopause. Que maintenant le retour d'âge, le moment où on arrive à l'âge mûr, c'est entre l'âge de 20 et 25 ans, d'après la science. D'après
la science.
Kutokana na sayansi.
Yes.
Kwa hiyo dada au mwanamke yeyote akiolewa kuanzia miaka 20 kufika 30, kama yapata mtoto asishituke. Tunasikia vizuri? Branham ashasema kuisha kuwa mabadiliko. Yaani leo inakuwa umri mkubwa ni kuanzia 20 hadi 25. Tayari kila kitu kinaisha pale. Nabii asema wanaingia ugumba, ya kwamba unapitia katika mabadiliko ya maisha katika umri wa makamu kulingana na sayansi, kati ya umri wa miaka 20 na 25. Ilikuwa kwenye 30 ama 35 katika kizazi changu. Katika kizazi cha mama yangu mwanamke hakuingia ugumba mpaka alipokuwa na umri wa miaka 40 ama 45. Unasikia? Nabii anauliza ni nini? Ni kupitia sayansi na chakula na vitu vilivyochanganywa mbegu. Hivyo vimeupotosha mwili wote wa mwanadamu, hata tumekuwa kundi la rundo la uharibifu. Unasikia huko? Kundi la uharibifu? Bamedize. Fema. Kama mwili wa kawaida umeharibika, je, chembechembe ya akili katika mwili huo wa kawaida haijaharibika? Unasikia huko eh? Branham anasema ndo mwili. Sasa angalia, angalia roho akifuatilia hilo. Utakuja wakati katika jina la Bwana ambapo watu watashikwa na wazimu kabisa. Biblia inasema hivyo. Wao watapiga mayowe na makelele, vitu vikubwa mno na vyenye sura ya kutisha katika mawazo ya akili zao. Redio na kadhalika, vipindi vyetu vya televisheni vinatengeneza. Kutakuwa na vitu kama chungu watakaoinuka juu ya nchi, ambao watakuwa na urefu wa miti kama ni mita miti 14. Kutakuwako ndege atakayeruka duniani mwenye mabawa yenye upana wa maili 4 ama 5, na watu wakiwaona watapiga makelele na mayowe na kuililia rehema, bali itakuwa ni vile vitasa. Ngojeni hata nitakapohubiri juu ya kufunguliwa kwa vile vitasa. Makupe. Vitasa si ni vikombe? Maangamizi ya dunia. Ndio wale unaweza ona watu wa, unaona jinsi wanafanya hapa, wanatengeneza bimazombi, wanatengeneza madinosaure vya plastic, eh? Ni maishara hivyo. Kuna huko mbele huko vitu ambavyo vitakuja. Watu hawajui. Tuko pamoja? Mwili wa mwanadamu. Tunasoma Le Surnaturel hapa. Aya 25. Tarehe 29 mwezi wa kwanza 56, Le Surnaturel ya kimbinguni. Je prêchais il n'y a pas longtemps, ce magnétophone ici, le jeune Jean était avec moi et ils ont pris un sermon sur la vie cachée en Christ. Unasikia vizuri? Wakati nabii alikuwa anahubiri ujumbe huu kwamba maisha yaliyofichika ndani ya Kristo. Ni ujumbe ambao nabii alihubiri, la vie cachée en Christ.
Tena naongelea kuhusu habari za hizi kompartima tatu, hizi sehemu tatu za mwanadamu, mwili, roho na nafsi.
Mm.
Sawa?
Mm.
Sasa wakawa wale vijana ambao walikuwa wanahusika kurekodi, wakawa na rekodi ile kanda ya la vie cachée en Christ. Comment entrer en Christ? Namna gani twaweza kuingia ndani ya Kristo? Et comment certaines personnes ont des hauts et des bas et n'arrivent pas, na kuona baadhi ya watu wengi ambao mara wanakuwa na hali ya kimungu tena wana hali ya kipagani, wako juu mbele na nyuma. Unasikia vizuri? Leo wanaishi Ukristo, kesho upagani. Leo Ukristo, kesho upagani. Sawa eh?
Amen.
Ukiona mtu ambaye iko hivyo, ndugu dada akiwa hivi, wewe ukiwa vile, bado hauyakuwa mwili wa Kristo. Unasikia vizuri?
Amen.
Tuko tunaongelea asili ya mwanadamu. Comment certaines personnes ont des hauts et des bas et n'arrivent pas. Certains lieux qu'on doit trouver, kwamba ni sehemu ambayo hauna budi kuipata. Le parvis extérieur ont donné la manne. Sawa?
Mm.
Branham anagusa sasa habari za hii swala ambayo ni ile hema ya Musa ya jangwani, la tente d'assignation. Tuko pamoja?
Mm.
Nabii anaiita le parvis. Yaani ilikuwa sehemu tatu kama kitu tuliona. Hii ndo parvis, hii ndo lieu saint na lieu très saint. Nabii anasema hivi, angalia. Hii parvis, parvis extérieur, lieu saint et lieu très saint. Mahali patakatifu pa patakatifu. Sawa?
Mm.
Nabii anasema hapa ndo palikuwa panatoka
Chakula.
chakula, yaani hapa ndo palikuwa mana. Ndo kama gisi tuko hapa hivi tunakula neno. Sawa?
Amen.
Tushaka isoma tunavijua. Parvis extérieur ont donné la manne assurément. Beaucoup de gens vivent juste de cette manne. Ils mangent cette manne, mais ils ne vivent pas le genre de vie qu'il faut. Wasikia vizuri?
Mm.
Watu wanakula imana, watu wanasikia neno, watu wanakula neno. Tunasikia vizuri?
Mm.
Lakini hawana maisha ya neno.
Ya neno.
Tuko tunaelewa?
Amen.
Haiko kweli lakini.
Mm.
Aina tatu za waamini watu wanaenda wapi?
Kanisani.
Hawasikii neno.
Hawasikii.
Sasa kwa nini wanakuwa na maisha ambayo iko tofauti na mwingine? Hawakuli ne? Hawabadili?
Wanabadilika.
Unasikia vizuri?
Amen.
Hawafanyi nini? Sikia nabii. Les parvis extérieurs ont donné la manne. Kwamba ile hema ya nje au mahali pa kwanza hapa ilitoa mana chakula, kama gisi tunavyonena hapa, tunasoma nabii, tunatoa ne, si ndio chakula cha kiroho?
Amen.
Watu wanakula hivi. Tuko kwenye pazia la nje au sehemu ya kwanza ya ile maskani ya Musa. Les parvis extérieurs ont donné la manne assurément. Hakika sikia. Beaucoup de gens, watu wengi, beaucoup de gens vivent juste de cette manne. Ils mangent cette manne, mais ils ne vivent pas le genre de vie qu'il faut. Unasikia vizuri?
Amen.
Watu wengi, beaucoup de gens, wanaishi kwa sababu ya hiyo mana, chakula. Si tunaishi kwa ajili ya neno, lakini hatutoe matunda ya neno.
Mm. Ya neno.
Kukula neno na kutoa matunda ya neno ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Ni vitu viwili tofauti. Sawa?
Amen.
Mais ils ne vivent pas le genre de vie qu'il faut. Ils connaissent des hauts et des bas. Ils sont instables. Ils ont des mauvais et des bons jours. Mais vous avez rencontré ces gens, vous avez rencontré ces gens qui, absolument, peu importe le temps ou les circonstances, ils sont constamment sur le toit. Ils ont découvert ces secrets. Ils ont trouvé une atmosphère dans laquelle vivre. Sasa unakuta kunakuwa kundi mbili tofauti. Unasikia vizuri?
Amen.
Huko ambao humu hii sehemu mbili wanakula lakini hawana maisha mazuri ya neno.
Amen.
Lakini wanakula neno. Na wengine ndo hawa unakuta kukija huyu wa kwanza huyu, kukija majaribu, neno ambalo iko analikula aliaplike. Majaribu yakija yanamwangusha. Unasikia vizuri? Frere iko anaenda kanisani, dada iko anaenda kanisani, mbele ya Yezebeli anaanguka, mbele ya mwanamke anaanguka, anaenda nje ya ndoa. Iko hapa. Unasikia vizuri? Ba frere bote wenye wanaanguka na wanamke nje.
Amen.
Hapa ndo kwenye wako hapa. Tunasikia vizuri?
Amen.
Aliye na Roho Mtakatifu hawezi fika hapa, hawezi anguka na mwanamke wa watu. Haujawa naye. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ataanguka, atende pole pole. Mimi nitatoa mfano tu. Branham alianguka na mwanamke nani?
Hakuna.
Hakukuwa na mwili kama wetu.
Haikuwa.
Kwa nini hakuanguka sasa? Kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Kwa hiyo frere mwenye yuko anaanguka na wanawake hana Roho Mtakatifu, ndio nakwambia kweli. Branham ndo anasema. Hao ambao wanakula mana hawana maisha ya
Jamani.
wanaokula neno, wanaosikia, kusikia neno sio ndio kuishi neno. Tunasikia vizuri?
Amen.
Na hapa hapa tena, kwa sababu Nabii alisema hapa ndo kusalo, ndo kanisani, na hapa hapa tena kuko wengine ambao wanasikia neno na kulifanyia kazi. Kundi mbili tofauti. Tunasikia?
Amen.
Hapa kuko kundi mbili tofauti. Wamoja wanalisikia na kulifurahia, lakini hawana uzima wa neno ndani yao. Na ndo wanajaa mu kanisa za ujumbe wengi, wahubiri wengi. Basi kutisha kwa sababu anavaa suti, eti anaenda na hubiri hubiri, tuisa na mahubiri wa kwenye mitandao. Four, hata ishakuwa na miaka mingi ya kuhubiri. Usitetemeke kwa sababu anahubiri miaka. Unasikia vizuri?
Amen.
Hata ahubiri na malaika wanatembea hapa, nguzo ya moto inakuya, inafanya miujiza kila kitu. Usitetemeke kwa sababu hata shetani naye anaweza vifanya. Unasikia vizuri? Unasikia? Branham hakusema shetani anaiga karama zote za Mungu. Hakusema vile?
Amesema.
Sikia hii declaration. Unaweza, sikia. Unaweza ukawa na ubatizo wa Roho Mtakatifu na kila siku ukabatizwa kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu na mwisho ukaenda kuzimu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Na mwisho unaenda wapi?
Kuzimu.
Sikia nabii. Uongozi. 162. 162 nabii anasema hivi. Uongozi tarehe 7 mwezi wa 12 65. Chaguo la mwenendo wako wewe hauwezi kuichanganya sasa. Tunasikia vizuri?
Amen.
Nabii hapa anataka kumaanisha kwamba hauwezi uko upande wa Mungu tena uko upande wa shetani.
Shetani.
Hakuna mtu wa katikati, mtu baki hayupo kwenye ujumbe. Swate uko upande wa shetani ama wa Mungu,
Wa Mungu.
Ama wa Mungu. Hapa shetani, hapa Mungu. Unasikia vizuri? Hakuna mtu wa katikati, eti mimi niko katikati pale. Ndio nabii anasema hapana. Chaguo la mwenendo wako wewe, kenye utachagua ndio kitaonyesha uko upande gani.
Upande gani?
Kama ni unafiki utaonekana tu, hata useme uko upande wa neno, maisha yataonekana tu. Sawa?
Amen.
Chaguo la mwenendo wako hauwezi kuichanganya sasa. Uko upande wa Mungu au zidi ya Mungu, na unachotenda nje huonyesha kilicho ndani. Unasikia vizuri eh?
Amen.
Waona gugu, sisi kuwazia tu gugu itasema hivyo eh? Sawa. Si gugu ni yule ambaye ana Roho Mtakatifu. Kunakuwa ngano na magugu. Sasa umoja atakuwa kusema gugu, sisi kuwazia tu, nina ubatizo wa Roho Mtakatifu, ninaenda mbinguni. Tunasikia vizuri?
Amen.
Hivi ukiingia mkanisa za ujumbe, kuko mwenye atakwambia ana Roho Mtakatifu. Ushasikia mmoja anasema hapa, anapita hapa mbele, sijakuwa na Roho Mtakatifu eh?
Hapana.
Kwanza depuis ujumbe uje, ndo niliona kuforome leo pasteur ambaye ana demissionate kwa sababu hana maisha ya neno. Unasikia vizuri? Leo anaambia watu, aliambia kusanyiko yake wa mie na demisione. Kwa sababu gani? Vyenye mie niko na hubiri, niko naona kama siviishi. Unasikia? Tunasikia vizuri?
Amen.
Avi,
Avi.
yani alikuwa hapa peroke miaka yote. Tunasikia vizuri?
Amen.
Alikuwa yake sensere miaka yote hii, niko naambia watu neno la Mungu, lakini mie si aplike. Nikiambia watu tuombe, mie siombi. Unasikia vizuri?
Amen.
Ulisikiaga mwingine pastor anasema hivi, huu mjumbe aje ambia watu waache kuzina, yuko na zini, anasema hapa, ushamuona yule ndo wa kwanza, depu nisikie mie, depu nione ujumbe, depu nisikie ujumbe na kuona wa pastor. Sawa?
Amen.
Ushawahi kusikia mwingine wewe anasimama hapa akisema mimi tangu leo na demisione kwa sababu ya nini? Siishi ne
Neno.
Lakini wengine wako na demisione kwa sababu chawi, banatamuua, banamsumbua, ndo anaenda. Unasikia vizuri? Lakini alisema hapa na miaka yote hii nimesoma ujumbe, lakini mie maisha sina maisha ya neno, na kwa hiyo na prefere, kwa hiyo natarajia nikae kwenye benchi kuliko kusimama hapo, na wakati mimi naona ndani yangu sijao na maisha ya neno. Unasikia vizuri? Message hapana kumazehebu mumesa sawa. Ndio nauliza swali sasa, kuishi neno ni aje? Kuishi neno ni aje? Ndio alisema hapa yeye aishi ne kuishi neno ni aje sasa? Sawa, kisomo ingine hicho. Baba nisaidie niishi neno. Kuishi neno ni aje? Nasikia vizuri? Ndio wao unakuta maombi moja ambayo tunaomba, Mungu anaangalia anasema huyu yuko nasema, anaropoka, anafanya hivi. Sawa?
Amen.
Kuishi neno ni aje? Baba nipe nguvu ya kuishi neno. Ile kuishi neno ni aje? Kuishi neno ni aje kwanza? Eh? Unaona huko eh? Mimi nakwambia tukiuliza mafreva mingi basi na kila mtu ataleta jibu yake. Kuishi neno. Frere nipe Mungu nipe nguvu niishi neno. Kuishi neno ni aje? Si ndio frere ndo alisema hivyo. Yeye miaka yote aishi ne? Kuishi neno ni aje sasa? Je, ni kila ambapo umesoma na wewe unaenda applique ndio kuishi neno? Eh? Yuda Iskariote hapo aplike neno? Eh? Hapo aplike?
Ali-aplike.
Kuombea watu? Haiko neno.
Neno.
Hakula ushirika haiko neno. Eh?
Ni neno.
Alienda wapi?
Alienda kuzimu.
Tuko pamoja?
Amina.
Na hata hiyo devoir à domicile. Watu waniambie kuishi nayo ni aje. Ndio wao yote miaka watu waliishi. Niishi, nipe nguvu ya kuishi neno Baba. Nisaidie niishi neno. Aelewe hata kuishi neno ni nini. Kuishi neno ni nini? Vivre la parole c'est quoi? Ni kuacha dhambi? Eh? Nauliza swali. Kuishi neno ni kuacha dhambi? Eh? Sikia hii ingine declaration. Leo hii ambayo nasema kuna watu wengi, sawa, wa ndugu na wadada, wachungaji, mashemasi wataenda kuzimu na hawana dhambi hata hii. Sikia huko, hawana dhambi hata hii.
Moja.
Narudilia tena, leo tuko na wandugu mu ujumbe, tuko na wadada, tuko na wachungaji, tuko na mashemasi, matajiri kwenye huu ujumbe. Unasikia vizuri? Ambao hawana dhambi hata hii, lakini wataenda wapi?
Hata moja. Kuzimu.
Wataenda wapi?
Kuzimu.
Sikia Branham sasa. Kwa sababu ndo nitakuwa ndo maana nitakuuliza, ndo maana nilikuwa nauliza swali, kuishi nalo ni ya eske ni kuacha dhambi? Sawa?
Mm.
Kuishi neno, eske nabii alisema tufanye dhambi? Si tunabidi tuache dhambi? Eske kuacha dhambi, sawa?
Amen.
Kunaruhusu mtu kwenda mbinguni? Somo ingine. Yes. Oh, Seigneur. Yes, tutamalizia hapa. Ndio tunaisha. Shauri ufate makini hapa, tunamalizia hapa. Eh? Nabii anasoma ujumbe, alihubiri ujumbe ninawezaje kushinda kwa Mapu Jovenka tarehe 25 mwezi wa 8 65 asubuhi. Aya 41. Sikia nabii anaanza toa mfano penye aliona. Sawa?
Mm.
Swali ndo si ndo nilisema hapa. Unaweza ukawa muujumbe na ufanyaji hata za au kwagi unazini au vuti sigara, sawa?
Mm.
Au semi uongo, yaani sifa zote za dhambi hauna.
Mm.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Au na ukawa tena ubatizo wa Roho Mtakatifu juu, lakini unaenda wapi?
Hauna. Mm. Kuzimu.
Sikia nabii. Nilikuwa nikivuka gogo lililochakaa hivi majuzi. Sikia na ajabu Papa Branham. Sio kweli lakini.
Amen.
Wakati mtu anaenda mtoni, kunaga magogo ya kuvusha watu. Hata kusinzia, hii ndio jumbe ya mwisho tunaenda soma. Hatukwagi tunavuka mto, anaweka kigogo hivi unapita au kilalo.
Mm.
Branham naye ndo alipita. Yesu kwao ni kijijini. Sisi ndio kulikuwa kuna nabii kupori.
Mm.
Si ni kweli?
Amen.
Sasa Branham alipokuwa mtoni, nilikuwa nikivuka gogo lililochakaa hivi majuzi, kushuka kwenye kijito, si mto ama kinachoitwa bonde, nami nikaruka juu ya gogo hilo. Kwa nje lilionekana ni nzuri.
Nzuri.
Dada wa ujumbe, kanisa kwa nje inaweza ikaonekana ni nzuri,
Ni nzuri.
Lakini ndani limeoza. Sio kweli? Mimi nakwambia wakati sisi tuko watoto tulikuwa tunaenda mto wa Lugufu kule. Unaona gogo iko pale, tuvuke, unakuta mai inajaa hivi. Kama hujui kuogelea unaenda. Unasikia vizuri? Ile unakuja unaruka hivi ili upite kwa zile gogo, unakuta gogo zimwa zinao, unadumbukia mai bu. Kama hujui kuogelea unaenda. Ndio kitu tulikuwa tunapita mai inajaa kabisa top. Unakuta wakati kipindi tunaenda koga kule Lugufu, kuna miti ilikuwa mirefu ambayo ilikuwa mule mumai ya mrefu. Kuna wakati yote ilikuwa inafunikwa. Unasikia vizuri? Uvuke hapo sasa. Tena mai iko nashuka na kasi. Ndio tulikuwa tunaenda kule, tunatoka kule tunapiga masarakasi, tunaingia mule. Tunaogelea, tunaogelea. Tunaanza fanya mashindishano. Sehemu ya ina kilindi hapana miza. Mnaanza pimishana. Uone tutakuwa tunapimishana vya wajuere na vingine. Mara kwambia ndio uchukue mchanga wapi? Chini ya ardhi. Udumbukie, upige mbizi, uende uchukue mchanga.
Mchanga.
Wewe kama una pumzi wewe. Acha miza. Tena unaingia mule sarakasi, unakuwa prrrr, unapiga sarakasi, unaingia tubu chini. Unaenda chukua mchanga, tena huyo unapanda. Ukiregea mule kwenye utakuja kutokea juu ushakuwa kule. Na hivyo mtu unajaa, hakuna sehemu ya kushika mti. Miti yote inafunikwa na maji. Sasa nabii na yeye wakati alikiona kile kigogo, akaona kinaweza nisaidia kuvuka, eh? Yeye kwenda ukanyage na umai huu. Ndio makanisa ambayo tuko nayo leo. Nje akunywa kipombe, nje azini, nje asemi huo, lakini ndani anafanya nini? Anaoza. Sikia. Nilikuwa nikivuka gogo lililochakaa hivi majuzi kushuka kwenye kijito ama kinachoitwa bonde, nami nikaruka juu ya gogo hili. Kwa nje lilionekana ni nzuri, lilionekana kama gogo kubwa lililochakaa la mti wa bichi. Lakini nilipolirukia, lo, kipande kikubwa chake kilianguka. Unasikia vizuri? Kilikuwa kimeoza kabisa na kuchakaa. Nikasema, sikia, nikasema hivyo ndivyo Wakristo wanavyokuwa. Branham akaingiza muro, akasema ndivyo tulivyo na Wakristo leo mkani
Kanisa.
Nje wazuri, ndani wanaoza. Tuko pamoja? Branham, citation Branhamique. Hivyo ndivyo Wakristo wanavyokuwa, wamekwisha kufa katika dhambi na maovu kwa muda mrefu sana, hata wamevunda, hawawezi kustahimili uzito wowote hata kidogo, hawajui maana ya kushinda. Ndipo nikaanza kuwazia juu ya somo hili wakati huo. Unaona kwa kulitoka ninawezaje kushinda? Ilitoka kwenye mfano wa go?
Ugogo.
Acha nabii wewe. Nabii wa Mungu ni nabii wa Mungu, msimchezee Branham. Kama wewe utamwamini mwache tu, toka. Usisumbue watoto wa Mungu. Si hata si ambayo tunazaliwa siku hizi tuamini Branham kila kitu kenye alisema. Tunasikia vizuri? Unaona kwa kulisikia kulikuja inspiration ya ninawezaje kushinda kwenye gogo la zamani la kale. Tuko na Wakristo leo, leo tuko na wandugu na wadada mkanisa ya ujumbe. Mbele ya jaribu ya wanawake hivi zero. Tunasikia vizuri? Miguu juu. Haiko mie, Branham ndo anasema. Nabii anasema wamekwisha kufa katika dhambi na maovu kwa muda mrefu sana. Si kile kigogo kilikuwa kishazeeka, si cha miaka. Oh, mimi niko wa miaka, niko ancien. Mimi niliamini nishakuwa miaka 20, ushaoza, hautoe matunda ya neno. Unasikia vizuri? Unaweza ukawa na furaha ukatoa matunda ya Wagalatia 5:22 na utaenda kuzimu. Nitakuja kuisoma tena ile somo hili.
Wagalatia 5:22. Oh, matunda ya Roho ni upendo, amani, furaha, uvumilivu, si ndio hivyo eh?
Amen.
Uaminifu, utu wema, fadhili. Utakuwa na vyote na unaenda wapi?
Uzima.
Sikia, wamekwisha kufa katika dhambi na maovu kwa muda mrefu sana, hata wamevunda. Unajua kuvunda si kuoza, ua. Baisha ua. Yaani ishapita hata kuoza. Tunasikia vizuri? Ndipo nikaanza kuwazia juu ya somo hili wakati huu, kushinda kudumisha uzima ndani yako. Wakati uhai ulipotoka, hilo ndilo lililosababisha gogo hilo kuwa katika hali hiyo. Unaona? Unasikia huko eh? Uhai wa ile gogo ulikuwa
Maisha hii.
uisha kufa. Leo tuko na Wakristo wanaenda kanisa waisha kufa muda mrefu. Usione ndugu dada anaanguka leo na wapagani, anafanya vitu ambavyo havifai na anachukua uchawi mchungaji ndo anakuwa anatumika nao mkanisa, eti kwamba eti ameanguka leo. Hapana. Muda mrefu. Unasikia vizuri? Eh?
Amen.
Ni muda mrefu. Na ilifanya hali yake kuwa mbaya zaidi kuliko wakati lilipokaa kwenye tawi ambako kulikuwa na maji. Unasikia vizuri? Sheria, angalia huku usilale. Na leo anatoa wakati lile gogo lilikuwa linajishika kwenye mti. Si kwenye mti ndio kuko uhai. Ule uhai ambao unaingia kwenye mti, si ndio unagawa unaenda kwenye matawi. Sasa wakati waliukata akatoka kwenye ua, bakaenda kukiweka pale iwe kama vile kilalo. Miaka zidi, watu wakati ilipoanza watu walikuwa wanapita wanasema twende tupitie hapa ndio kuko kilalo cha mzuri. Lakini zaidi miaka inavyokwenda ndio mtu anaenda, ndio mti unaenda unageuka, unaenda unaoza. Tunasikia vizuri? Hatukuwa na frere unakuta zamani walikuwa na tabia njema.
Amen.
Hatukuwa nao. Leo je, wako vile vile? Hawakubadilika, wameoza, wako kinyume ya neno. Wanaanza ruhusu vitu ambavyo neno alikuruhusu wao, wanaanza vifanye venye Mungu hakuruhusu, Branham venye hakuruhusu, wanaanza vifaa.
Vifanye.
Badada wanaanza vaa maperika ambayo haiendani na nywele zao. Sio kweli?
Amen.
Sio kweli?
Amen.
Maota leo wavai nguo za kubana, poda wajipaki.
Avaa.
Branham alisema ujipake poda. Branham alisema vile?
Hapana.
Hawazivai?
Anavaa.
Sawa? Siki. Alafu basi hapo ukimchukua Mkristo ambaye anazaniwa kuwa Mkristo, acha uzima wa Mungu mtoke na ule ujuzi, ile furaha ya kumtumikia Kristo, na akiishi kwenye kanisa ambako mambo haya yanaendelea, ataoza upesi maradufu kweli, akiishi moja kwa moja chini yake. Wasikia vizuri?
Amen.
Branham anasema chukua mfano wa Mkristo ambaye alikuwa vizuri, aende aikae mkanisa ambayo na yenyewe iko bodobodo, hakuna uzima wa neno. Akiishi kwenye kanisa ambako mambo haya yanaendelea, mambo gani? Ya kuozesha, hakuna neno la kuleta uzima, ataendelea kudidimia siku zote. Unasikia vizuri?
Amen.
Anasema nabii ataoza upesi maradufu kweli, akiishi moja kwa moja chini yake. Kwa hiyo kama tunajaribu kuufuata ujumbe wa wakati, sikia nabii, kama tunajaribu kufuata ujumbe wa wakati, kwa hiyo kama tunajaribu kuufuata ujumbe wa wakati huu, ama angalau sehemu hii ya ujumbe, inatupasa kuishi daima katika maisha ya Kristo. Inapasa kuishi maisha
ya Kristo.
Si swali kwa hapa, kuishi maisha ya Kristo ni nini? Si ndio kwenye kuko swali eh?
Amen.
Branham aishasema ukifuata ujumbe lazima uishi maisha ya nani? Maisha ya Kristo. Uishi maisha ya Kristo. Si ndio nabii alisema kama si hatufuati ujumbe?
Amen.
Branham anatuambia tufuate maisha ya nani?
Ya Kristo.
Tuwe na maisha ya nani? Ya Kristo. Kwa hiyo kama tunajaribu kufuata ujumbe wa wakati huu, ama angalau sehemu hii ya ujumbe, tunasikia vizuri? Je, ujumbe iko sehemu? Sikia wakati Mungu anatoa sehemu ya neno, si ndio ujumbe? Tunasikia vizuri? Sio eti ni kipande eti neno banaikata mara mbili. Portion ambayo Mungu ameiweka, ameituma kwa wakati wa leo. Tunasikia vizuri? Angalau sehemu hii ya ujumbe inatupasa kuishi daima katika maisha ya Kristo. Unaona? Maana tusipoishi, ukikaa hivyo na kujua hayo mambo hayo unayopaswa kufanya wala uyafanyi, Biblia ilisema yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi kwake ni za, ndipo unakuwa mzembe, umeoza, unapotengwa na uzima wa Mungu. Kwa hiyo jitahidi kwa yote yaliyo ndani yako kudumu katika uzima wa Kristo upate kuzaa matunda. Tunasikia vizuri? Ukisikia kuishi nayo ni nini? Yale ambayo Mungu anakufunulia ya neno ukiyapuuzia. Tunasikia vizuri? Narudilia. Maana tusipoishi, ukikaa hivyo na kujua hayo mambo hayo unayopaswa kufanya wala uifanyi, unasikia huko neno nakwambia ufanye kitu fulani, wao ukifaa. Biblia ilisema yeye hajuai kutenda mema wala hayatendi, kwake ni dhambi. Tunasikia vizuri? Hii sio kuacha kukunywa pombe. Tunasikia vizuri? Twende. Tunaona wakati huu tunaoishi ni mmoja wa nyakati nzuri sana za nyakati zote. Wakati huu wa kanisa la Laodikia ndio mzuri sana kuliko nyakati zote za kanisa, kwa maana ni mwisho wa wakati wa kuungana kwa umilele, na basi ndio wakati ulio mkuu sana wa dhambi. Kuna dhambi nyingi zaidi katika wakati huu kuliko zilizopata kuwapo, na nguvu za shetani ni ngumu zaidi kupigana nazo kuliko ilivyokuwa katika wakati wowote. Unasikia nabii? Nguvu za shetani ziko leo kama haiko kweli. Sio kweli? Ukienda hivi unakuta dhambi. Ukienda hivi na kunyumba kwako kwenye unaishi dhambi, shetani anatega ko. Lakini tena ni wakati mtukufu sana, kwa sababu tunaenda maliza historia ya ulimwengu, tunaenda kunyakuliwa. Ijapokuwa tunaenda kunyakuliwa, tusisahau kwamba ndo shetani naye anajiunga, anarenforce nguvu zake zote za kupambana kwa wakati wa leo. Tunasikia vizuri? Kuna dhambi nyingi zaidi katika wakati huu kuliko zilizopata kuwepo, kushinda hata kipindi ya wa Paulo, zaidi ya wa Paulo, ya wa Musa, nyakati zote za nyuma kule. Leo dhambi inapindukia kuliko nyakati zote, katika nyakati, kuliko nyakati zote. Tunasikia nabii? Kuna dhambi nyingi zaidi katika wakati huu kuliko zilizopata kuwapo, na nguvu za shetani, sikia, ni ngumu zaidi kupigana nazo. Ni ngumu?
Ni ngumu zaidi.
Nguvu za shetani ni ngumu?
Ngumu.
Wewe mwana, ndio maana ba friend mnua kwambia ba friend bako naenda prrr. Wewe tuseme ukweli kabisa. Kwa huu mwili wa udongo kabisa. Mwanamke ana sio tu hapa benye bako hapa ba Yezebeli hapa ba Marekani hapa. Ala, hivi bako na makola wenye wanabuuzisha $4 tu ama 5. Sawa? Unakuta baba mzima wa watoto anaangushwa. Anakuwa kule na kola. Yeye wote ni kajungio. Unasikia vizuri? Ajali. Nguvu za shetani ni ngumu kuzishinda, ni ngumu. Branham huyu. Na nguvu za shetani ni ngumu zaidi kupigana nazo kuliko ilivyokuwa katika wakati wowote. Unaona? Hapa. Unasikia Branham eh? Huko nyuma katika nyakati za mwanzoni, Mkristo angeliweza kwa ushuhuda wake kuwa nini wa kanisa, kuwa wa kuwa yeye ni wa Kristo, Kuwa yeye ni wa Kristo, angeweza kukata kichwa kwa sababu hiyo, angeweza kuuawa na kuondolewa kwenye shida zake na aende kukutana na Mungu upesi. Unasikia huko? Kipindi cha Walitere. Tuambie huko upande wa Luther ama upande wetu? Ah, niko upande wa Luther, bana kuua pale pale. Unasikia vizuri? Na yenyewe haikuwa rahisi sana. Sawa? Lakini Nabii anasema hivi, ndio ilikuwa jaribu yao kwa shetani wao wa wakati ule. Ukisema tu mimi nafuata ujumbe wa Luther, mimi sitakuwa upande wenu, bana kuua papo ha? Sawa? Nabii anasema hivi sasa. Ye muda unaisha. Lakini sasa Lakini sasa adui ameingia katika jina la kanisa, naye ni mdanganyifu sana. Huu ndio wakati mkuu sana wa udanganyifu. Wakati Kristo alisema hivyo, roho hizo mbili zitafanana sana katika siku za mwisho, hata zingewadanganya walio wateule kama yamkini. Unaona? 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 Kumbukeni Kristo alizungumza juu ya watu fulani walioteuliwa kwa ajili ya siku za mwisho. Mnaona? Ingewadanganya walio wateule kama yamkini. Kufanana sana. Tunasikia vizuri? Roho hizi mbili zinafanana sana. Roho si ni watu? Ni mapacha. Asokolo na monga. Sawa? Bawili na nani? Bakwa bawili na nani?
Wote wanakuwa wawili.
Bawili. Kuko baadaye na mwingine nani? Wanakuwa majina mawili tofauti.
Ukisema baadaye wote wawili ni wa baadaye.
Haya. Kwa wanamke sasa hawawezi kuwa na jina moja.
Hiyo hiyo hata mwanaume anakuwa baadaye.
Kwa Asokolo na Munga.
Asokolo na Munga ungwana itu.
Ndio nilikuwa nasema hiyo.
Lakini hiyo baadaye wanatumia kwa
Ongwana itu. Ndio nilikuwa tafuta hiyo majina mawili tofauti. Lakini wote ni mapacha.
Baadaye.
Nabii anasema ndivyo ilivyo leo. Sawa? Huyo anasema Mungu, adui leo anakuja kwa jina la kani? Mungu naye anakuja kwa jina la kani? Siki. Ingewadanganya walio wateule kama yamkini. Kufanana sana. Sikia, sikia. Hapa ndiko inaenda kusema sasa. Watu waishi hivyo, watu wanaweza kuishi maisha masafi, aba bote banaishi maisha masafi matakatifu, wasiwe watenda dhambi, wasiwe
Watenda dhambi.
Bote sio watenda abako ba incredi, kwa sababu Biblia inasema dhambi ni nini? Kutokuamini. Watu wanaweza wakaishi maisha masafi matakatifu, wasiwe watenda dhambi, wasizini, wasiwe wazinzi, wasiwe walevi na wadanganyifu. Wasikia vizuri, wasiwe waongo, wasicheze kamari. Wanaweza kuacha hayo na bado wasiwe naye, wasiwe na nani?
Ni Roho Mtakatifu.
Eh? Iko na vipi? Utakuwa auendaga nje ya ndoa, au vutagi sigara, au kunywagi pombe. Sawa eh? Uko msafi, uko na maisha matakatifu ya neno, lakini hauna roho hauna roho Unazirisha matunda yote ya Roho Mtakatifu yenye unajua, lakini hauna roho eh?
Mtakatifu.
Mtakatifu hana matunda huyo hivyo. Hana matunda ya Roho Mtakatifu. Lakini hana roho
Mtakatifu.
Bwana abariki au machache. Simama.